Mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Sidi Farm iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameomba kupewa ushirikiano na wananchi ambao wapo katika maeneo yao ambayo wanayaongoza, ambapo mabalozi hao wamesema wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi ya kukosa ushirikiano hasa kwenye nyumba ambazo zina mageti makubwa. Na hayo wameyasema katika mwendelezo wa ziara ya tukutane kwa balozi ambayo inafanywa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya Songea mjini na katika kata ya Sidi Farm. Mkutano huu umefanyika katika shina namba 5.
Wenzetu waliokuwa na mafensi hawa tunawapigia kugonga, unagonga mpaka unachubuka mkono, hawafungui. Halafu akifungua anatoa lugha ya ukali. Ndugu katibu, tunaomba labda utupe mwongozo. Je, watu wa namna hii tufanyeje? Maana wengine hata geti zenyewe hawafungui, wengine wanafungua kwa masharti. Sasa tufanyeje watu hawa? Halafu kwenye matatizo anakuja. Akiwa na matatizo tu anakuja. Barozi, mimi nina shida fulani. Kwa pale walinani wameniibia, sio wanifanyia hivi, kuna vijana wameniletea fujo. Sasa sijui hapa nimsikilize nisimsikilize, au nifuate itikadi ya dini kwamba basi msamee 7 mara 70.
Kuna changamoto moja kwenye hao watu wenye manyumba wanaopangisha wapangaji. Wanapowapangisha wapangaji hawatoi taarifa kwa balozi, ila wanapopata matatizo kama wameibiwa ndio taarifa tunazipata. Kwa hiyo changamoto ni hiyo.
Umetupa majukumu makubwa mabalozi, lakini je, chama kinaelewa wanaopunguza kura za CCM, wanaopunguza kura za CCM au maadui wa CCM? Je, chama kinawajua? Maana huku balozi mmewapa kazi kubwa, unaweza kufanya kazi kubwa, lakini usipojua adui zako, na pengine wale adui kama sisi mabalozi hatuwezi kupigana nao majitu majiant. Je, kama chama kinajua maadui wa CCM na wanaopunguza kura za CCM?
Baada ya kupokea malalamiko hayo kutoka kwa mabalozi, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini amewaagiza viongozi wa serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kutoa ushirikiano kwa mabalozi wa chama hicho, kwa kuwa mabalozi ndio wanaoishi na wananchi na wanazijua changamoto za wananchi, hivyo wanatakiwa kupewa ushirikiano.
Yuko tayari kushirikisha mtendaji kata na polisi kata kwenda pale. Wewe kwa nini ukigongea ufungui? Si naeleweka? Ndio maana tuna serikali na balozi yenyewe, msisite kuyasema hayo kwenye vikao vya chama. Bwana, kwenye ubalozi wetu geti namba ngapi halifungukagi hilo, ili tuiagize serikali ichukue hatua. Kwa hiyo mwenyekiti na uzuri viongozi wa chama mko hapa ngazi ya kata na tawi, na mheshimiwa diwani huko hapa. Tusije tukawa tumefungia watu humo, kumbe tumefungia watu wabaya. Kwa nini hawafungui humo ndani? Hebu kaeni na mabalozi mpate taarifa rasmi ni mageti gani hayafunguki na ni kina nani wako ndani yake, ili serikali ina mkono mrefu wa kuwajua hao watu, kwa nini hawafungui milango. CCM oye! Nadhani haya nimetoa maagizo kwa serikali sasa. Na mheshimiwa diwani huko hapa, kuna watu hawafungui, na moja ya mitaa ambayo ina shida shida kidogo, na huku Sidi Farm kuna watu vibaka vibaka wengi, sie kawa wanajificha kwenye hayo mageti ambayo hayafunguki. Sasa tunaiagiza serikali, hebu mkae na mabalozi wetu mjue ni nyumba gani mageti yao yafanyi nini hayafunguki, ili mchukue hatua za kisheria, maana nyie ni serikali haishindwi geti lolote.
Akishiriki mkutano wa balozi shina namba 5 katika kata ya Sidi Farm, Comrade Paza Mwamlima ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma na ni mwanachama katika shina hilo, amesema viongozi wanatakiwa kutafuta majawabu ya changamoto za wananchi na sio kutoa majibu ya changamoto za wananchi.
Ni vizuri kila shina tukapata changamoto za wananchi wetu. Nimezoea kusema tutafute majawabu ya changamoto za wananchi wetu. Nilikataza kutafuta majibu, kasema tafuteni majawabu. Nilikwambieni majibu. Hamna mtu wa serikali hapa. Mtu wa serikali ukimwambia kero ya wananchi atakwambia barabara hii mwaka huu bajeti haipo. Hilo ni jawabu, ni jibu? Hilo ni jibu tu. Wananchi wanataka majawabu. Kama bajeti haipo, kwa hiyo tufanyeje? Lazima mwana CCM utafute majawabu serikalini kwamba hata kama bajeti haipo, basi tufanye kwa ufupi haya na haya na haya na haya, Ili walau wananchi tutibu kwanza, ili huko mbele huko bajeti zifuate.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.